Sheikh Abubakar Misigaro is leaving, and there's a lot of people. The people of Cape Town are in joy, and we thank Allah for his safe coming. We thank Allah for everything that we did today. We thank all the people for their thankness, for their coming, and all the good deeds they did for today. Stay on catching up on Al Huda TV Burundi. I am your child reporter, Jibril Umar.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Yes, I am your child reporter, Jibril Umar. We have two of Al Imdadia Foundation children. Today we will be asking two or more questions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So today we'll be asking you some questions. Maybe you won't know us, but we are Al Huda TV Burundi. And we ask you, what is the pleasure of thankfulness in getting Sheikh Abubakar Misigaro?
I think Allah subhanahu wa ta'ala made it to this day because there's other people that who died, and I thank Allah I made it this day in the day of Eid.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
What is your thankfulness to Allah of fulfilling the whole Ramadan?
I thank Allah that I made it this way to the month of Ramadan, and I thank Allah again.
Now, how do you think of Sheikh Abubakar Misigaro coming to South Africa? Must he come next time or must we bring another Sheikh?
He must come next time.
Okay, inshallah. And you?
I must come next time.
How do you feel for today? The madrasa gave you clothes, gave you luxuries. How do you feel was it?
I was feeling good, alhamdulillah, and I thank the Al Imdadia Foundation.
Okay. How will you thank the Al Imdadia Foundation?
I will pray and make dua for them.
Neno langu la mwisho, kijana wetu Jibrili, Mungu aendelee kukubariki. Umeonyesha kazi kubwa, umeperform kazi kubwa. Mama yako ni dada yangu kwa sababu amenilea, ameniongoza. Leo kama unaniona na nafanya hizi kazi ni kwa ajili mama yako amenitengenezea misingi iliyokuwa mizuri sana. Wakati mimi naanza mambo ya dini, mama yako alikuwa miongoni mwa watu ambao amenisukuma mpaka nimeingia katika kundi la Alburuji. Miaka 14, tizama miaka 14 ule mtoto wake ndo anakuja kuyafanya haya. Mimi nikuombe sana, endelea kupambania Uislamu, endelea kuhakikisha kwamba leo umeyafanya haya, leo kesho nitakuwa sipo, lakini hichi kitu kitabaki katika mawazo yako, hichi kitu kitabaki katika fikra zako. Upambanie Uislamu, nitegemee kwamba utakaporudi nikukute ukiwa uko imamu na umeutangaza Uislamu. Mungu akubariki.
Inshallah.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.